Msikilizaji, karibu katika simulizi mpya ya jinsi chakula cha uchawi kinavyoliwa mitaani. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ni mkasa mwingine wenye mafunzo katika jamii tuliyomo, ambao unasimuliwa na mwanamama anayeitwa Auleria akisema ni mzaliwa wa Morogoro. Auleria anasema alikuwa mshiriki katika kundi la kichawi, lakini aliingizwa na mtu kwa njia ya ulaghai na sio matakwa yake. Anasema mtu aliyemfanyia mchezo huo alimwamini kama dada yake, na waliishi nyumba moja akifanya kazi kwake. Je, ilikuwaje safari yake ya kuingia kwenye ushirika huo na nini kilimkuta? Je, aliacha? Kama aliacha ilikuwaje, na kama bado anaendelea? Ni nini faida na hasara? Tumsikie mwenyewe. Mara ya kwanza mimi kuja Dar es Salaam, nilifikia kwenye baa moja iliyopo Kibamba. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2015. Lengo la safari yangu lilikuwa kuja kufanya kazi ya kuuza baa. Na hiyo ni baada ya kufiwa na mume wangu Morogoro na kuniachia watoto watatu. Kwenye ile baa nilipokelewa na meneja ambaye alisema ananipa mwezi mmoja tu wa kufanya kazi huku nikiangalia maisha mengine sehemu nyingine, kwa sababu umri wangu haukuwa wa kufanya kazi baa. Ni kweli umri wangu ulisonga sana na hata sasa. Nakumbuka wakati nafika pale Kibamba baa, nilikuwa nina miaka 40 kamili. Kwa hiyo sikuwa na mvuto wa kuwahudumia wateja. Hata baadhi ya wateja walipofika baa kutaka huduma ya pombe, wengine hasa wanaume waliniuliza nini kilinifanya niamue kufanya kazi ya baa. Nilimwambia maisha tu. Wapo niliowaambia wazi kuwa mimi ni mjane. Toka mume wangu amefariki dunia sina maisha mazuri. Wengine walinipa pole wakaniachia hata vijisenti vyao. Wengine walinitania kwamba nani aliniambia wajane ndio wanatakiwa kuuza baa. Basi niliendelea kufanya kazi huku siku zikikatika kufikia mwezi mmoja ambao nilipewa na meneja wa ile baa. Wakati huo watoto wangu niliwaacha na bibi yao ambaye ni mama yangu mzazi. Naye macho yake kuhusu kula, kuvaa na mambo mengine yalikuwa kwangu. Zilipokuwa zimebaki siku 7 ili niondoke, baadhi ya wahudumu waliniambia niongee na meneja nimwombe niongezee mwezi mmoja mwingine ili nijipange sawasawa. Hata hivyo nilipomwambia meneja kuhusu ombi langu hilo alikataa katakata. Tena alisema kuwa godoro ninalolitumia kuna mhudumu atakuja mwisho wa mwezi, atatakiwa kulitumia yeye. Basi nilisubiri siku ifike nijue nitafanya nini. Lakini bado baadhi ya wahudumu wenzangu walinionea huruma. Wakamfuata meneja na kuniombea muda mwingine wa mwezi mmoja, wakimwambia sina pa kwenda, lakini msimamo wa meneja ulikuwa ule ule. Ndipo mhudumu mmoja anaitwa Egi aliniweka chini na kuongea jambo na mimi. Aliniambia, Auleria, nataka kukushauri jambo. Sijui utalipokeaje. Ni hivi, baa wanataka wasichana ambao wanayaweza maisha kujiachia. Yani awe anavaa suruali, anavaa vipensi au anavaa skinny tight. Wewe vyote huwezi. Kwanza unavaa sketi, huna umbo la kuvutia, hujui kuwatega wateja. Wakikushika makalio unakuja juu. Wewe huwezi kufanya kazi baa, ndio maana meneja anakukataa, kwa sababu anakuona kama unawakimbiza wateja wake. Hata kama maneno yangu yanakuumiza, lakini ndiyo ukweli. Cha msingi wewe nenda kwa kina mamalishe kaombe kazi kule.
Unapata tu kwa siku shilingi 5,000. Maeneo yenye mamalishe hapa Dar yapo mengi sana. Kusema ukweli nilimuelewa Egi. Kwanza pale baa niliambiwa mshahara ni shilingi 70,000 kwa mwezi. Kama kweli kwa mamalishe ni shilingi 5,000 kwa siku, maana yake kwa mwezi nitalipwa shilingi 150,000. Nilimwambia Egi nashukuru sana kwa ushauri wako. Kuanzia siku hiyo nilianza kutafuta kazi kwa mamalishe sehemu mbalimbali. Japo swali langu lililoniumiza kichwa lilikuwa mahali pa kuishi. Nilianza kutafuta kazi kwa asubuhi kutoka kwenda sehemu mbalimbali, halafu jioni narudi Kibamba kazini ba. Siku moja kabla ya kumaliza mwezi mmoja niliopewa na meneja, nilikutana na mama mmoja maeneo fulani ya Mbezi. Yule mama anaitwa Mama Subisiana. Yeye ni mamalishe, tuliongea kuhusu kazi. Akasema yeye anahitaji mtu wa kazi. Akasema lakini mimi namtaka mtu ambaye atakuwa kilala nyumbani kwangu kwa sababu mimi kuna baadhi ya vyakula huwa naanza kupika nyumbani alfajiri sana. Nilimwambia mimi amenipata, akaniuliza, kwani wewe huna familia? Nilimwambia nina watoto watatu lakini wapo Morogoro kwa bibi yao. Akasema basi wewe utanifaa sana kwa sababu utathamini kazi. Hawa wasichana hawa huwa hawajali kazi kabisa. Wakishapata wanaume basi wanajisahau hata kutafuta wateja. Basi tulikubaliana na Mama Subisiana kwamba atakuwa akinilipa shilingi 3,500 kwa siku badala ya shilingi 5,000 kwa sababu nitakuwa nalala nyumbani kwake. Nikamwelewa tena, kwangu ilikuwa msaada mkubwa maana sikuwa na mahali pa kuishi. Lakini wakati nazungumza na Mama Subisiana, vibanda vya pembeni watu walikuwa kiniangalia sana. Yaani wasichana wauzaji na akina mamalishe wenyewe. Sikujua ni kwa nini, lakini nilijiuliza sana kuhusu kuniangalia kwao. Wakati naondoka kwenda Kibamba kuchukua begi langu ili nirudi kwa Mama Subisiana, maana alisema ananisubiri bandani kwake ili twende kununua mahitaji ya kesho yake. Nilikutana na msichana mmoja mbele kidogo tu kutoka kwa yule mama. Yule msichana ni miongoni mwa waliokuwa wakiniangalia. Akaniuliza, dada, nimekuona kwa Mama Subisiana, unataka kufanya kazi pale kwake? Nilimjibu ndiyo, kwani vipi? Akasema, mtawezana kweli? Mimi nina wenzangu sita tulikuwa tunafanya kazi kwa Mama Subisiana, lakini tuliacha. Yaani muombe sana Mungu wako. Yule mama ni mchawi, mambo yake ni ya kichawi chawi. Aliniambia huku akienda zake. Nikasikia sauti nyuma yangu ikiniita na kuniambia, we dada, harakisha kwenda uwahi kurudi bwana. Achana na hao mazumbukuku wasema hovyo. Nilipogeuka alikuwa Mama Subisiana. Aliniona nikiongea na yule msichana aliyeniuliza kama tutawezana na mwanamke yule. Basi nilifika baa Kibamba. Nikachukua begi langu na kuondoka kurudi kwa Mama Subisiana. Wakati na waaga wahudumu wenzangu niliwaambia nimepata kazi maeneo ya Mbezi. Tukaambiana kwa heri ya kuonana. Nilipofika Mbezi nilimkuta Mama Subisiana ananisubiri bandani kwake, huku bado wateja wakija kuulizia chakula. Alisema siku hiyo kiliisha mapema sana. Baadhi ya wateja walimtania wakimwambia natumia kizizi kuuza chakula chake ndiyo maana kinaisha mapema. We Mama Subisiana, saa 8 chakula kimeisha. Wenzako akina mama nani wanasota nacho hadi giza. Mteja mmoja aliyekuwa ameshika chupa yenye juisi ya kiwandani alimwambia kwa utani wenye mlengo wa ukweli. Mimi siku zote nasema utani ni ukweli. Mtu hawezi kukutania kwa jambo ambalo halifanani.
Mfano, mtu hawezi kukutania kwa kukwambia wewe ni mrefu kama mgongoti wakati wewe ni mfupi. Mtu hawezi kukutania kwa kukuambia una kichwa kikubwa kama boga wakati wewe una kichwa kidogo kama nazi. Kwa hiyo utani ni ukweli, tena ni utani wa ngumi. Basi Mama Subisiana alicheka tu huku akiniangalia mimi kisha akasema, si wanasemaga mimi nauzia dawa, na wao wakatafute dawa wauze kama mimi. Yale maneno ya Mama Subisiana yalinifikirisha sana mimi. Niliyaunga na kauli ya yule msichana kwamba nitaweza kweli, maana watu wanasema yule mama ni mchawi. Basi tulitoka na Mama Subisiana kuelekea sokoni kwanza kununua mahitaji ya kesho yake. Njiani Mama Subisiana akaanza kuniambia, Auleria, wewe ni mwanamke mtu mzima. Kama una watoto watatu na miaka 40 maana yake ni mtu mzima. Hata mimi nina watoto watatu kama wewe, ila nimekupita umri. Kwa hiyo naamini unajua maana ya kutafuta maisha. Nilimwambia najua Mama Subisiana. Akaendelea, kama umeamua kufanya kazi na mimi basi fanya kazi Auleria. Achana na yule zumbukuku uliokuwa unaongea naye saa zile. Hapo alimaanisha yule msichana. Mama Subisiana aliendelea kusema, mama lishe wengi wa pale wananipakazia mimi natumia nguvu ya uchawi kuvuta wateja. Sasa eti Auleria, kama kweli mimi navuta wateja kwa nguvu ya uchawi na wao si wakatafute huo uchawi wavute wateja, au nasema uongo? Nilimjibu ni kweli Mama Subisiana. Akaendelea, duniani kila mtu ana njia zake za kutafuta pesa. Kibaya ni kutafuta pesa kwa kuua binadamu wenzako. Lakini kama humuui mtu kuna tatizo gani? Nilimjibu hakuna tatizo lolote. Kauli za Mama Subisiana ziliniambia wazi kwamba huenda ni kweli alikuwa akitumia njia za ushirikina kufanya biashara yake ya mamalishe. Basi tulifika masokoni kununua mahitaji mbalimbali ya kesho yake. Baada ya pale tulikwenda nyumbani kwake ambapo naweza kusema ndiyo mara ya kwanza nilikuwa nafika siku ile. Ni mahali ambapo hakuna haja ya kutumia usafiri wowote. Mama Subisiana alinionyesha chumba changu huku akinipokea begi langu akaliingiza kule chumbani. Alisema ndani ya chumba kile nitakuwa nalala peke yangu. Ila masharti yangu sitaruhusiwa kufunga mlango wa chumbani nikiingia kulala. Mama Subisiana aliniambia sitakiwi kufunga mlango kwa sababu yeye huamka kuandaa mapishi alfajiri. Kwa hiyo nikifunga mlango atashindwa kuingia kuniamsha pale itakapotokea nimepitiliza usingizi. Kwa sababu hiyo aliyoisema nilimuelewa. Nilirudi nyuma kidogo wakati mimi na Mama Subisiana tunaondoka kwenda kununua mahitaji. Mkokoteni ulibeba vyombo ambavyo vilitakiwa kuoshwa vyote nyumbani. Basi pale nyumbani tulikula na baada ya kupumzika kidogo tulianza kuosha vyombo. Nilimpenda sana Mama Subisiana kwa sababu licha ya kunipa kazi ya kumsaidia, lakini na yeye alifanya kazi sambamba na mimi, kama vile tulikuwa tumeshare biashara. Mdogo wangu, hapa tukishamaliza kuosha vyombo tunaingia ndani kulala zetu. Wewe unaingia kwako kulala na mimi naingia kwangu kulala. Uongo? Nilimjibu ni sawa Mama Subisiana. Nakumbuka saa 6 usiku nikiwa chumbani nimelala baada ya kumaliza kuosha vyombo na Mama Subisiana. Nililala nikitafakari maisha ya watoto wangu na mama kule kijijini Morogoro. Nilitamani maisha yangu yawe mazuri ili siku moja niishi na watoto wangu wote pamoja na mama yangu mzazi. Wakati naendelea kutafakari haya na yale, ghafla nilipitiwa na usingizi. Nilipokuja kushtuka na kuangalia saa, ilikuwa saa 8 usiku. Na ghafla nilisikia upepo mkali sana ukivuma juu ya nyumba. Upepo ulitikisa.
Paa likatetemeka huku mabati yakisikika yanavyotingishika. Niliogopa sana, nikatoka kitandani na kwenda kusimama dirishani. Nikachungulia nje ambapo upepo uliendelea kuvuma. Nilitoka hadi sebleni kuangalia hali ya hewa ili nijue kwa nini kuna upepo mkali. Sikuona kitu ila ule upepo na kule kutikisika kwa paa la nyumba kulitulia. Akili yangu iliamini kuwa kwa vyovyote vile kwa hali ile lazima Mama Subisiana angeamka. Na kisha kutoka hadi sebleni ili kujua kuna nini. Kwa sababu ile hali haikuwa kwenye nyumba zote ila kwa Mama Subisiana tu. Mimi nilipotoka hadi sebleni niligundua hilo. Ndiyo maana niliamini au nilitaka Mama Subisiana na yeye atoke. Basi niliporudi kulala sikuweza kupata usingizi kwa haraka. Nakumbuka ilikuwa wakati nikianza kusinzia sinzia, lakini sijapata ule usingizi wenyewe. Nikasikia kishindo nje ya dirisha la chumba nilicholala. Halafu nikasikia nyayo za binadamu zikitembea nje. Nyayo ziliashiria alikuwa akitembea hakuwa mtu mmoja. Nilichukua simu ambayo kwa kawaida huwa nalala nayo kitandani nikawasha kuangalia saa. Ilikuwa saa 9:15. Majogo nayo yalishaanza kulia muda tu. Basi niliinua kichwa na kuchungulia nje kupitia dirisha ambalo lilikuwa na pazia lakini halikuziba kote. Niliona wanawake kama saba, hakuna hata mmoja aliyekuwa amevaa nguo. Nikasema, Mungu wangu, ni nini hii? Ni akina nani hawa? Ina maana nawaona wachawi au? Niliwakazia macho ili niwaone vizuri. Niliweza kuwaona sawasawa, lakini hakuna niliyemtambua kwa sababu walikuwa wamejipaka unga unga usoni kote na mwilini pia. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.